Kwa sababu tu unapigania kama huyo Obed Katunzi. Kwa sehemu kubwa imani ya mavitambaa wanaielewa sana Wakongo. Wakongo wameshindwa kuokoa jamii zao Kongo, wamekimbia. Wenzao wanalia kule, badala sasa warudi kwao, wao wamebaki na utakatifu wa mavitambaa. Kwa hiyo pengine hapa akina Obed Katunzi hapa wanatafuta ni katiketi aendepo Australia, aendepo Uingereza, aendepo Marekani, kwa sababu ndo wanaalikaga sana miimani ya aina hii.
Wa Nazareti. Neno la Mungu linatuhimiza sisi vijana, mzee usimkemee, bali muonye kwa moyo wa upole na unyenyekevu, na vijana kama ndugu. Hatuna ruhusa ya kuwakosea wazee heshima, hapana. Lakini tunaonya hili jambo kwa sababu tu linaweza likapandikiza chuki kwa watu ambao hawana imani ya kutokuvaa vitambaa, kuanza kuona watu wenye imani ya kuvaa vitambaa ndio wana roho za ukatili, ndio wana roho mbaya, ndio wana chuki. Mimi ninaamini kwamba maneno yote ambayo mchungaji Mbarikiwa ameyazungumza, siwezi nikasema kwamba ana chuki na Wakongomani. Siamini hilo jambo. Kiukweli, siamini kwamba mchungaji Mbarikiwa ana chuki na Wakongomani kwa sababu wana imani ya vitambaa. Hapana, hiyo nitakuwa wazi mbele za Mungu, na sije hapa kuja kuonesha, sije hapa kuja kusema watu wamchukie mchungaji Mbarikiwa. Hapana. Ninaamini tu katika wingi wa maneno hakukosi kuwa na kosa, ndiyo maandiko yanavyosema. Na ninataka niseme kwamba watu tunakupenda. Ambaye anaangalia video clip hii, kama watoto wa Mbarikiwa watapata nafasi ya kuangalia hii video clip, wampelekee baba yao kwa moyo wa upendo kabisa, bila tatizo, bila chuki. Sisi Wakongomani tunakupenda na tunakuombea Mbarikiwa Mwakipesile, na tuna appreciate kazi kubwa unayoifanya ya kusaidia jamii na kuwatetea wanyonge kama vile unavyosema katika injili yako ambayo Mungu amekupa. Hatukatae, na sisi tunakuombea kila mara. Ni kwa sababu tu haujui una watoto wengi Wakongomani ambao wamebadilika kupitia injili yako. Lakini sasa kwa maneno haya ndio kwa maana mimi nimepanda kuja kuonesha roho ya upendo. Wanafunzi wote wa Yesu Kristo walituagiza tuishi kwa upendo. Yesu alituagiza tuishi kwa upendo. Sio kwa sababu sisi tuna imani ya vitambaa ndo watu watuone kwamba wale wenye imani ya vitambaa wana chuki. Unajua kuna jambo ninaamini umesema kwa sehemu kubwa ya watu wenye imani ya vitambaa, kwa sehemu kubwa wanatoka kwenye makanisa haya wa imani ya vitambaa, kwa sehemu kubwa wana roho ya chuki, kwa sehemu kubwa wana ni mikatili. Wewe ndio umesema hivyo, umesema kwa sehemu kubwa, haujamaanisha wote, pitia maneno yako. Lakini hayo maneno ambayo Mbarikiwa Mwakipesile anayazungumza yanaweza yakasababisha watu wengine ambao hawakui kiroho, wenye imani changa, ambao si wa dini, wakaanza kuona watu wote wenye imani ya vitambaa kwamba ni makatili. Wakaanza kuona mtu yeyote ambaye anaingia ndani ya kanisa na anavaa vitambaa kwamba ana imani isiyokuwa sawa. Hiyo ndio sababu ambayo mimi nimekuja ili kulionesha hili jambo kwamba Mbarikiwa Mwakipesile, tusiishi maisha ya kama unataka kukosoa watu, kosoa kwa neno, tumia maandiko, lakini neno la mwisho Ndani ya huo ukosoaji muonekane upendo ndani yake. Hapana kukosoa jambo ili kwamba baada ya wewe kumaliza kukosoa watu wachukie, watu wakimbie, watu wadharau wale watu uliowakosoa, isipokuwa tu kama ni manabii wa kuzimu, kama ni manabii wa uongo wa mafuta wanaodanganya watu. Hapo unaweza ukakosoa ili watu wakimbie watoke kwenye makanisa yao. Lakini kama ni watumishi tu wa kawaida, labda wamepungukiwa, hapana. Umesema kwamba Wakongomani wengi wana imani ya vitambaa. Wakongomani wengi, hiyo ni imani ya Wakongomani, ndo wanajua mambo ya vitambaa, imani ya vitambaa. Lakini huku umetoka kusema kwamba watu wenye imani ya vitambaa ndo mikatili, watu wenye imani ya vitambaa ndo wana roho mbaya, watu wenye imani ya vitambaa ndo watu. Hapana. Sasa ukisema hivyo na ukija kuleta taifa la Kongo, ukisema Wakongomani wengi ndio wana imani ya vitambaa, mtu anayekusikiliza asipokuwa na roho wa Mungu ama asiposimama kiroho ama kama ni mchanga kiroho, ataanza kuona wale Wakongomani wale wenye imani ya vitambaa ndo hao makatili ambao wao unasema, na utajikuta unapandikiza mbegu ya chuki kwa wanadamu, kuwachukia wale watu ambao wana imani ya vitambaa. Afadhali kama unakosoa mtu, unamkosoa tu kupitia maandiko. Neno la Mungu linasema maneno ambayo tunazungumuza yanaweza yakatushikisha. Sizungumuze maneno mengi kusahau kwamba Mungu yuko juu. Hayo ni maandiko. Bwana atusaidie sana. Na nataka nikwambie kwamba alikuwepo mtu mwenye imani ya vitambaa. Alikuwepo mtu aliyetumiwa. Ninyi wenyewe wa Tanzania, ninyi ndo mumekuja kutuambia historia ya huyo mtu.
Amekaa nchi ya Tanzania miaka 43, na kwa kukaa sana alituelezea mpaka alivyozaliwa na alivyopokea. Kwa hiyo nitasoma tu, mtu asifikiri umejuaje kuzaliwa na wewe ni Mtanzania.
Alikuwa anaitwa Petro Sanja. Mzee Petro Sanja alikuwa pale Tanzania na alikuwa na imani ya vitambaa. Kwenye vyumba vya maombi kwake kulikuwa watu wanaingia na vitambaa. Kanisani kwake alikuwa na imani ya vitambaa. Lakini huyo ninyi wenyewe wa Tanzania mulisoma historia ya maisha yake alipokuwa anaishi pale Tanzania miaka kama 40 na mulisoma historia yake ya mzee Petro Sanja. Wa Tanzania ndio walioisoma, na nitaiweka hapa historia kwanza. Na baada ya ninyi kusoma, mkakuja kugundua kwamba mliandika ninyi wenyewe wa Tanzania kwamba yule mzee alitumwa na Mungu kwenda Tanzania ili kwenda kuhubiri Tanzania miaka ya zamani sana. Yule mzee aliishi miaka 150 na vitu, kwa sababu alitumiwa na Mungu. Ndiyo ninyi mlivyosema. Ninyi ndo mnasema na mnaandika katika maktaba zenu. Sasa yule mzee baada ya kuwa pale Tanzania, Mungu alimtumia, alimuonya na akamtuma kwa rais wa Tanzania ambaye kipindi kile alikuwa ni Nyerere.
Mungu alimuonyesha kwamba kutakuwa na vita, kwamba Uganda itaivamia Tanzania. Mungu alipomwonyesha akamtuma aende kwa Rais Nyerere na akamwelekeza vita vitakavyokuwa na Tanzania itashinda, na ikawa hivyo. Pia ulipofika mwaka wa 84 Rais Nyerere alitaka kupinduliwa, lakini Mungu akamwonyesha mpango uliokuwa umeandaliwa, na Mungu akamtuma aende kwa Nyerere na akamweleza kila kitu, na wakagundua mahali silaha zilikuwa zimeibiwa na mpango wa kupinduliwa ukawa umefeli. Ilipofika Disemba mwaka 2009, Mungu alimwambia arudi katika nchi ya kwao, katika nchi ya Kongo. Akarudi Akaja kukaa katika eneo la Ngalula katika nchi ya Kongo.
Petro Sanja mkongomani kutoka Kongo, kweli wakaenda kule, alipofuata yale mashauri ya nabii wa Mungu wakashinda vita. Tanzania ikashinda vita. Ndio kwa maana leo Tanzania mnasema vita ya Uganda, vita ya Uganda tulishinda. Nyerere ndo aliyepewa ujumbe wa kinabii na alionana na mtumishi wa Mungu Petro Sanja, Mungu akamtumia, mkashinda leo. Mtu mwenye imani ya vitambaa. Huyo huyo tena Petro Sanja alitumwa na Mungu kwenda kwa Watanzania. Alipokwenda kwa Watanzania, Mungu akamuonya, akamtuma kwa Nyerere, akamuonesha Nyerere kwamba Nyerere huyu kuna watu wanaandaa kumwangamiza, kuna watu wanataka kumpindua.
Burundi,
Nenda kamwambia Nyerere afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi. Tena akaenda akaongea na Nyerere, akaonana na Nyerere. Nyerere alipofuata ule ushauri wa yule mtu ambao amepewa na Mungu, Nyerere akashinda tena ile vita. Mtu mwenye imani ya vitambaa kutoka Kongo ndio kwa kutii neno la Mungu ndiye aliyesababisha leo Tanzania mumekuwa na amani na mkashinda vita ya nafikiri ya Uganda ya Idi Amin. Leo Mbarikiwa ukija kusema mijitu ni imani ya vitambaa, mikatili, mijitu mingi ni imani ya vitambaa, mikatili, mikongomani na imani ya vitambaa, wakongomani wana imani ya vitambaa wengi wanaijua, wanashindwa kutetea nchi yao. Wakongomani wanashindwa kutetea nchi yao, wanaikalia, wanakimbia, wanashindwa kutetea nchi yao. Sasa ulitaka tufanyeje? Kwani sisi ndio tunafurahia nchi yetu watu kuuawa? Watu wanakufa kila siku, sisi tunafurahia. Tunavyoitetea nchi yetu, wewe Mbarikiwa unajua. Sisi tunatetea nchi yetu, watu wengi wanaomba, watu wanafunga, kuna watu wanasema kwa ajili ya Kongo. Hiyo Lingala unaisikia? Mchungaji, hata lugha ya Lingala hauielewi. Hiyo Kifaransa unaelewa? Kuna watu wengi wanatetea nchi ya Kongo katika lugha ya Kifaransa, katika lugha ya Lingala, katika lugha ya Kiswahili. Hata watoto wako, sitakuwa mnafiki, mtoto wako hapa ambao uliishi naye huko Tanzania, alikuja huko kwa muda mfupi sana, yuko hapa Marekani, alipaza sauti kutetea nchi ya Kongo. Au kuona watu wa kikosi kazi hamkuona? Ni wengi ambao wanatetea nchi ya Kongo kupitia mitandao ya kijamii, hamkuona? Kama ninasema hivi ni kwa sababu watu wasimchukie Mbarikiwa, watu wasimuone Mbarikiwa ndiye adui. Hapana, Mbarikiwa ni mtumishi wa Mungu, ijapokuwa kuna mambo mengine anaenda sana, lakini hatuwezi tukamchukia Mbarikiwa kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuwasaidia watu wengi sana. Lakini kila mtumishi wa Mungu waga kuna sehemu anatereza, na yeye alichokizungumza hapo hakuenda vizuri, alitereza tu. Sasa watu wanaweza wakaanza kupandikiza mbegu ya chuki, hao wana imani ya vitambaa, hamna, hao ni makatili. Hapana, hapana, Yesu hakututuma hivyo. Kama unapinga imani ya vitambaa, pinga kwa maandiko, pinga kwa hoja, pinga kwa hoja, pinga kwa maandiko. Kama jinsi sisi tulivyokosoa, hatukuambia watu wa kikosi kazi ni machao, wa kikosi kazi ni majitu, ni majoka. Hatukutumia ile neno. Kwanza sisi tumeonesha kwamba nini ni watumishi wa Mungu, na tukasema maneno ya amani, maneno ya kuwaheshimisha, na hatukusema maneno ya ukali ya kuwatukana. Lakini watoto wako mnakuja Mbarikiwa, mnasema maneno makali. Watu wenye imani ya vitambaa ndio walioitetea Tanzania, waliokubali sauti ya Mungu mpaka leo Tanzania mlishinda vita ya Uganda.
Sasa utasema hao watu hawana upendo? Mimi kibinafsi, kwa neno ulilosema la kuchanga taifa nzima, Wakongo wanashindwa kutetea wakwao. Ulitetea habari za bandari hapo Tanzania, wasiuze bandari, ulisema, ulipiga kelele. Iliuzwa, ikuuzwa? Iliuzwa. Kama gisi na sisi tunasema, lakini vita vinakuwepo tu. Ni mambo mengi unayapiga vita hapo Tanzania, unayakemea, unayakemea. Hiyo serikali unayoisema imeshageuka? Haijageuka. Kwa hiyo tukulaumu kwa sababu serikali haikukusikiliza? Kama gisi na sisi huku kuna watu wengi wanatetea nchi yao, watu wengi wanapaza sauti, watu wanapiga kelele, lakini bado watu wanazidi kufa. Sasa tutafanyeje? Twende tuchukue masasi sasa na mabunduki na sisi tuanze kupigana vita? Mbona hao wa kikosi kazi hatujawaona wanasimama wanaenda kuchukua masasi kuua watu wabaya serikalini? Mkikosolewa mnakubali. Kama mnaendelea kupinga, pingeni, kataeni, sawa, lakini tusije tukaanza kutukana watu, si vizuri. Sisi tunakupenda, tunakuombea, na utojua kama unapitapita kwenye vita vingi, Mungu anakupitisha, anakurudisha, anakushindia, anakuwezesha. Haujui kwamba labda ni maombi ya watu ambao wewe unawasema kwamba wana imani mbaya, haujui ni maombi yao. Kuna watu wanaishi miaka wanakuombea, Mchungaji Mbarikiwa. Kuna watu wanaombea hao wa kikosi kazi na ni Wakongomani wenye imani ya vitambaa. Hao nao utasemaje? Utasema ni mikatili? Hapana. Bwana atusaidie sana. Neno la Mungu linasema kwamba mzee umuonye kwa upole. Siwezi nikakemea mtu anayebeba mioyo ya watu katika kuionyesha njia ya kwenda mbinguni. Siwezi nikamkosea heshima. Ninaweza nikakemea, lakini sio kwa level ya kukosea heshima kama jinsi watoto wako wanavyokosea watu wazima heshima. Hapana. Kwa hiyo tunaomba tuishi kwa upendo, tupendane. Watu wote wanaotazama hii video, si kwa sababu watu wana imani ya vitambaa ndio wamekuwa wabaya. Hapana, kweli kuna wabaya kama alivyosema, kweli hakukosaki, kila sehemu kuna wabaya, hata pale kikosi kazi. Siamini kwamba wote ni wazuri. Utakuta hata hakuwezi kukakosa hata mmoja wawili. Umeona? Kila sehemu kuna wabaya, kila mtu anatenda dhambi, kila mtu ni mkosaji. Ndio kwa maana Paulo akasema tunahubiri kwa sehemu, tunafanya vitu kwa sehemu. Sisi ni wanadamu, tunapungukiwa. Lakini Yesu kuna neno moja la upendo ametuachia, tupendane. Sitagusa huko kwenye mchungaji mwanamke anapasa, sigusi huko, siko huko. Nimekuja kuonesha hili kwa sababu watu wasije wakachukiana na waimani ya vitambaa wakaanza kuchukiana. Hapana, sio vizuri. Ninaamini kwamba Mbarikiwa au kusema watu wachukie wenye imani vitambaa, au kusema hivyo. Na ninaamini kwamba Mbarikiwa haumaanishi kwamba unachukia watu wote wenye imani vitambaa. Ninaamini hilo jambo. Lakini maneno unayozungumza yanaweza yaka-affect watu wengine ambao hawana neno la Mungu, wakaanza kuwaona watu wote wenye imani ya vitambaa kama ni maalshabab, ni watu wenye roho mbaya, makatili. Ndio kwa maana nimekuja hapa kusaidia wale, kuonesha ile njia wale watu wasije wakafikiri wakadumbukia kwenye shimo. Mungu atubariki sana.